Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time ya kuzipokea zile story kutoka kwa mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kupitia SamMisago TV. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni hapo. Pia utaweza kupokea kila taarifa mpya ambayo tunaiweka YouTube kwa ajili yako popote pale ambapo wewe unakuwa. Tunafahamu Harmonize ametangaza kuhusiana na ujio wa show yake Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022 uwanja wa Uhuru, akiwa msanii pekee atakaye perform nyimbo zaidi ya 60. Sasa Harmonize ametangaza show hiyo hapo na watu wengi sana wako excited kutaka kufahamu itafanyika fanyika vipi, kwa sababu amesema ni msanii pekee ambaye ataimba licha ya uwepo wa wasanii wengine ambao hajawataja pia, lakini ataifanya show hiyo hapo peke yake. Sasa jana tunafahamu DC alifika nyumbani kwake, namzungumzia DC wa Instagram Mwijaku, kwa ajili ya kupiga piga domo kidogo ili aweze kupata chochote kitu, kwa sababu kwenye video clip ambayo ameshare akiwa nyumbani kwa Harmonize amesema ameenda kuvuta mpunga kidogo. So Harmonize huenda pia akawa amempa DC wa Instagram mpunga wa kutosha, mpunga wa kueleweka, kwa sababu tunafahamu DC amekuwa akiongea yale mazuri ya Harmonize kama ambavyo Baba Levo amekuwa akiongea yale mazuri ya Diamond Platnumz. Sasa kwenye moja kati ya post ambazo ameshare DC wa Instagram Mwijaku akiwa na Harmonize, hii ni picha ambayo ameamka nayo leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alisindikiza na maneno fulani hivi mazuri: siku njema hukupa furaha katika maisha yako na siku mbaya hukupa darasa katika maisha yako. Jifanye mnyonge wakati ukiwa shujaa, na jifanye shujaa wakati ukiwa mnyonge. Wakati wao wameenda kulala, wewe fanya kazi. Wakati wao wameshtuka na kuanza kufanya kazi, wewe chukua sabbatical leave, nenda kapumzike. Kwenye maisha kuna watu wanaishi Salasala kama wako New York, na kuna watu wanaishi New York kama wako Kazuramimba. Here is the truth. Your situation is never permanent. It's what you make it. Life isn't solid, it fluid. It changes. Hiki ndicho ambacho amekizungumza DC wa Instagram Mwijaku kwenye picha ya pamoja akiwa na Harmonize. Sasa Baba Levo ni kama amekuja hapa kwenye hii post ya Mwijaku na kutoa onyo kwenye kile ambacho mashabiki wengi wanakisubiri, na si kingine ni kuelekea tarehe 29 pale uwanja wa Uhuru ambapo Harmonize atafanya show yake. Na Baba Levo ameandika comment ambayo inasomeka: aibu itakukumba tarehe 29, ndio utajua matumizi ya bange yana madhara kiasi gani. Hii ni comment ya Baba Levo kwenye post ya Instagram ya Mwijaku akiwa na Harmonize, na hii ni kuelekea Mei 29 ambapo Harmonize anaenda kufanya show yake. Mwijaku hakuwa nyuma pia kumjibu Baba Levo na aliandika: mjinga wewe, huyu msanii mkubwa sio takataka zako, hutaamini hiyo siku, MC ni mimi mwenyewe. So hiki ndicho ambacho amekishare B Levo Bar kwenye post ya Mwijaku kuhusiana na kuelekea show ya Harmonize ambayo itafanyika uwanja wa Uhuru. Baba Levo alikuwa na maoni yake, na wewe pia una nafasi ya kuniambia hapo chini kuelekea show hiyo hapo unasubiri kuona nini hasa. Itakuwa ni muhimu sana ukiniandikia hapo. Asante kwa DSTV, lakini pia kwa ile misosi mitamu na vinywaji na vitu kibao pia kwa ajili ya misosi, kula kula na vitu vingine, unaweza kupita Samaki Samaki Mlimani City au Samaki Samaki iliyoko Masaki ukaweza kujipatia misosi pamoja na vinywaji pia. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. I'm out.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.